Katika hoja mezani siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa kuangalia hotuba aliyoitoa Rais Dr. John Magufuli wakati wa uzinduzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni tarehe 13 ya Novemba 2020. Leo tunaangazia hasa kuhusiana na maendeleo ya sekta ya gesi katika miaka 5 ijayo. Na hapa katika studio zetu tunaye Karim Mtili ambaye ni mkufunzi kitengo cha madini, lakini pia ni mwanafunzi wa shahada ya pili ya helium gas katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini yeye amesoma pia katika chuo cha Oxford. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana Mtili.
Asante sana.
Lakini pamoja naye tunaungana pia na Ernest Mulaya ambaye ni mhadhiri msaidizi wa idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Durham huko nchini Uingereza, na tuko naye hapa katika Morning Trumpet kwa siku hii ya leo. Habari ya wakati huu Ernest?
Nzuri, habari za leo.
Salama sana hapa studio. Karibu sana katika mjadala wetu wa siku hii ya leo ambapo tutazungumzia maendeleo ya sekta ya gesi katika miaka 5 ijayo.
Asante sana na nashukuru sana kuungana nanyi katika wakati huu.
Karibu. Naitwa Hilda Phoya, lakini niko pamoja na Goodluck Paul pia. Goodluck.
Naam, naona Ernest Mulaya yeye yuko tayari kabisa na mjadala wetu utakuwa hapa Dar es Salaam na huko Uingereza, tukiwa tunaofanya hivyo.
Uingereza pia.
Na kwa kwanza kabisa kama ulivyosema Hilda, Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anazindua bunge tarehe 13 Novemba mwaka huu 2020 alinukuliwa akizungumza hasa katika sekta ya gesi na madini. Alisema nchi yetu imebarikiwa kuwa na madini mbalimbali ikiwemo almasi, tanzanite, chuma, bati, nickel, copper na kadhalika.
Niko Kopa.
Aidha tuna gesi aina mbalimbali kama vile ethane, helium, ambayo sasa hapa kwenye helium kuna jambo kubwa zaidi ambalo lilizungumza, akasema hivi karibuni zimepatikana futi za ujazo bilioni 138. Sasa hizi bilioni 138 ni nyingi kiasi kwamba zinatajwa kuwa na uwezo wa kuweza kuhudumia dunia kwa miaka 20.
20.
Sasa watu walikuwa wanajiuliza pengine hii gesi ni nini na matumizi gani? Tunao wataalamu hapa tutajua, manake hilo jambo sasa wakae tu mkao wa kupata madini. Hii ndio sababu sasa rais anamalizia kusema hii ndio sababu nimekuwa nikisema sisi sio maskini, sisi ni matajiri.
Sisi ni matajiri.
Sasa ukiona rasilimali kama hizo manake kuna utajiri mkubwa. Tuanze kabisa na Ernest Mulaya akiwa huko Uingereza. Ernest, ukiwa pia mtaalamu wa gesi hasa helium, hebu tuambie helium ni gesi gani na ikoje hasa?
Asante. Niseme kwa ufupi, helium ni gesi kama zilivyo gesi zingine, na gesi hii ina utofauti wa kipekee. Kwa wale waliosoma kemia wanajua kuna baadhi ya gesi ambazo hazina madhara ya kikemikali na kitu kingine tunaita inert gases ambazo zina group lake katika jedwali la kikemia. Lakini upekee wa gesi hii ni kwamba kwanza, haina harufu, lakini cha pili ni kwamba ni gesi ambayo inatumika katika maisha yetu wakati wa furaha, lakini pia wakati wa huzuni. Kwa nini nasema inatumika wakati wa furaha na wakati wa huzuni? Ni gesi ambayo kukiwa kuna sherehe, watu wengi gesi hii huitumia kujaza kwenye maputo au mabaluni. Ukijaza gesi hii, kwa sababu ina uzito, ina tungamo dogo zaidi ya pili baada ya hydrogen, maana yake ni kwamba puto kama utalijaza litaenda juu ya paa, litakuwa linaelea juu bila kushuka chini, kwa sababu ni nyepesi sana. Hiyo ni wakati wa furaha. Lakini pia wakati wa furaha, pengine kwa wale ambao walikuwa wadogo, mara nyingi gesi hii ikiwa inatumika, ukiivuta sauti yako itabadilika. Maana yake ni kwamba ina aina fulani ya, kwa sababu sisi binadamu tuna sauti ambayo unapovuta ile gesi, kwa sababu ya spidi ya sauti ambayo wewe umezoea kuiongea, itabadilisha sauti yako. Lakini tunapokuja kwenye wakati wa huzuni, niseme huzuni, lakini pia unapougua ukienda hospitali, ukifika hospitali magonjwa mengi hupimwa na MRI machine. Sasa 20% ya matumizi ya gesi hii duniani hutumika kwenye kujaza mashine za MRI.
Na mashine hizi zina aina fulani ya usumaku ambayo inahitaji kupozwa kwa kiasi fulani ili iweze kufanya kazi. Sasa gesi hii hutumika kupoza usumaku huo kwenye mashine za aina hii.
Naam, asante sana. Tunaendeleza pia mjadala wetu hapa studioni kama ambavyo amesema Hilda.
Kwenye matatizo ya pumu.
Naam, Ernest, tutarejea kwako.
Kwenye matatizo.
Ernest, tutarejea kwako muda si mrefu, kwa sababu tuko hapa studioni pia na Karimu Mtili. Tutaendelea pia na mjadala wetu hapo na tutarejea kwako tena muda si mrefu.
Labda kwa Karimu aendelee kutueleza umuhimu wa gesi ya helium hapa duniani. Kwa nini kuna umuhimu wake na umuhimu wake ama matumizi yake ni yapi kama alivyokuwa akiainisha pia Mulaya?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kuungana na mwenzangu ndugu Ernest Mulaya. Kwenye tasnia ya sayansi tunasema kwamba matumizi ya kitu chochote inatokana na sifa zake. Kwa hiyo ukirudi kwenye gesi ya helium, yenyewe ina sifa nyingi sana ambazo ni tofauti kabisa na gesi nyingine, na hii ndio inaifanya kuwa ni gesi ya kipekee. Kwa hiyo kama alivyozungumza ndugu Mulaya ni kwamba helium yenyewe katika mazingira ya kawaida ni gesi yenye ubaridi sana, ubaridi kuliko gesi nyingine yoyote ukiitoa hydrogen. Kwa hiyo kutokana na sifa hii inaifanya itumike kwa ajili ya kupooza mashine za MRI. Lakini vile vile ukiangalia sifa yake nyingine, helium ina tabia ya kuwa inert. Hii inamaanisha kwamba haiwezi kuchangamana na gesi nyingine katika mazingira. Kwa hii inamaanisha kwamba kwenye mitambo mingi sana ya teknolojia yenyewe inatumika kuzuia ile mitambo isiharibike au isidhuriwe na kemikali nyingine zozote. Na katika kipindi kuanzia miaka 2005 kuja mpaka 2020 matumizi yake yamekuwa ni makubwa sana, na katika nchi nyingi hii inafahamika kama helium gas inafahamika kama ni malighafi ya kimkakati au tunasema ni strategic commodity, kwa sababu hakuna mbadala wake. Na kutokana na kwamba hakuna mbadala wake inamaanisha kwamba nchi zote ambazo zinazalisha hii gesi kila mmoja anang'ang'ania alichokuwa nacho, kwa sababu production yake imepungua sana na matumizi yake yanazidi kuwa makubwa kwa jinsi tunavyozidi kuendelea.
Matumizi yake yanazidi kuwa makubwa. Na hapa pia nitamuuliza Ernest Mulaya. Ernest, inaonekana mahitaji ya helium duniani kote ni makubwa sana na yanapungua, lakini hivi karibuni tumeona sasa kuna kiwango ambacho ni futi za ujazo bilioni 138 ambazo zimegundulika hapa Tanzania. Hichi kiwango kitakuwa kinaiweka Tanzania katika nafasi gani ya upatikanaji wa helium duniani kote na itatunufaisha vipi hasa?
Asante. Niseme kiasi hiki ni kikubwa sana ukilinganisha na mataifa ambayo yanazalisha gesi hii. Kwa mfano, unaposema kiasi cha bilioni 138 futi za ujazo, maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kuisambazia dunia kwa mahitaji yaliyopo kwa sasa kwa takriban miaka 20. Kwa hiyo unaposema kuisambazia dunia miaka 20, dunia ina watu bilioni 7.8. Kwa hiyo kuwasambazia watu bilioni 7.8 kwa muda wa miaka 20 sio kitu kidogo, hasa ukienda katika uchumi wake. Lakini niongelee tu kwa maana ya gesi tulionayo, lakini pia na soko lake lilivyo. Ikumbuke kwamba gesi hii kwa sasa bei yake ni mara 60 ya gesi asilia. Kwa hiyo kama gesi asilia inauzwa dola 3, na maana gesi ya helium inauzwa dola 200. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti uliopo hasa hata kwenye bei ya gesi yenyewe. Lakini pia tunaangalia mahitaji. Mahitaji yanazidi kuongezeka, na taifa ambalo lilikuwa likisambaza gesi hii kwa miaka mingi ni taifa la Marekani, ambao wao kwanza walichukua gesi hii kama gesi ya mkakati, kama mwenzangu alivyosema hapo studio, na gesi hii wakaitengenezea sheria mahususi kwa ajili ya gesi hii pekee. Kwa hiyo kuanzia miaka zaidi ya 50 iliyopita, Marekani kwanza waliweka hifadhi yao ardhini, hifadhi ambayo ilikuwa ni siri ya kwao. Lakini hifadhi hiyo sasa inaenda kufungwa hivi tunavyoongea, mwaka kesho mwezi wa 9 hifadhi hii inafungwa. Na ikumbuke tena kwamba Marekani ambao walikuwa ni wazalishaji wa gesi hii, gesi yao ni tofauti kidogo na gesi yetu sisi kwa utafiti ambao umefanyika wa mwanzoni. Kwa Marekani wao wanaizalisha gesi hii kama gesi taka kutoka kwenye maeneo ambao wanazalisha gesi na mafuta. Hii inamaanisha kwamba wao wanapozalisha mafuta na gesi asilia ndipo itoa gesi ya helium kutoka kwenye vyanzo hivyo. Lakini gesi hii sio kwamba inapozalishwa, inapotoka gesi hii haitoki sehemu moja pamoja na mafuta. Mafuta hutokana na viumbe hai ambavyo vilikuwepo zamani, lakini gesi hii hutokana na baadhi ya elementi ambazo ni uranium na thorium. Kwa hiyo hii ni gesi kwenye madini, lakini gesi asilia hutoka kwenye viumbe hai. Kwa hiyo sisi kwa utafiti wa mwanzo gesi yetu inaonyesha uhusiano na gesi asilia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiweza kuizalisha gesi hii ikatoka ardhini, kwanza tutakuwa wa kwanza kuwa na gesi, wa kwanza duniani kuwa na gesi ya helium ambayo inatoka yenyewe bila kuambatana na gesi asilia. Na ikumbuke kwamba kwa tafiti za kwanza za kijiokemia zilizofanyika zinaonesha kiwango cha gesi hii kinachotoka juu ya ardhi ni kikubwa kuliko taifa lolote lile duniani. Mataifa mengi yanayozalisha hasa Qatar, taifa la Marekani, Algeria, lakini pia na mataifa mengine kama Iran, wanapotoa gesi hii kiwango chake ni kidogo ambacho hakifiki hata 1%. Lakini sisi tafiti za awali zinaonyesha kwamba kunafikia mpaka kiwango cha 10% kwa gesi inayotoka tu juu ya ardhi. Sasa ukipata kiwango hiki alafu na kuzalisha futi za ujazo kama zilivyotajwa na Mheshimiwa Rais, zinaweza kabisa kubadilisha maisha ya Watanzania kwa sababu ni kiasi kikubwa kikubwa sana.
Naam, Ernest, tutarejea kwako muda si mrefu hapo, usiondoke hapo Ernest, bado tuko nawe, lakini pia hapa tuko na Karim Mtili. Karim, tumeona ambacho amekisema Ernest kwamba sasa tutakuwa wa kwanza sasa kuzalisha gesi hii bila kutoka vyanzo vingine ama bila kutoka katika gesi asilia.
Naam.
Hili linaipa upekee gani gesi ya helium ambayo itakuwa inatoka hapa Tanzania, ambayo amesema tutakuwa sasa ndio taifa linaloongoza duniani?
Sawa sawa, nashukuru kwa swali hili. Kinachomaanisha kwamba gesi yetu ya helium ambayo ipo Tanzania kwamba haihusiani na gesi asilia. Ukiangalia katika soko la dunia ni kwamba kama alivyozungumza ndugu Ernest, gesi ya helium katika nchi nyingi yenyewe inakuja na hiyo gesi asilia kama gesi taka. Na kutokana na hii sababu ni kwamba uwezekano wa uzalishaji wa gesi ya helium unategemea uzalishaji wa gesi ya asilia. Kwa hiyo na tunajua namna gani gesi asilia ambavyo inakuwa inatikiswa na hali ya uchumi wa dunia. Kwa hiyo ikitokea kwamba bei ya gesi asilia imekuwa ni ndogo sana, maanake kampuni nyingi ambazo zinazalisha hizi gesi ni kwamba zitashindwa kuoperate. Kwa hiyo kiasi cha uzalishaji wa helium vile vile kinapungua na kunatokea na upungufu mkubwa. Kwa hiyo upekee wa gesi yetu ya Tanzania ni kwamba yenyewe haihusiani na gesi asilia. Kwa hii inamaanisha kwamba helium ya Tanzania inaweza kuzalishwa bila kuangalia soko la dunia linaendeleaje. Kwa hiyo hii inaipa upekee na inaipa Tanzania nafasi nzuri sana kwenye kudominate soko la helium.
Naam.
Asante sana Mtili kwa ufafanuzi huo. Tukirudi kwako sasa Mulaya, tunafahamu kwamba nchini Tanzania hasa katika eneo la Rukwa ni sehemu ambayo gesi hii ya helium inakadiriwa kuwa ni nyingi kuliko nchi yoyote ile duniani. Labda tufahamu ni viashiria vipi ambavyo vinaonyesha sasa kuwepo kwa gesi hii hapa Tanzania hasa katika eneo la Rukwa.
Asante. Niseme katika hatua za kiutafiti kuna hatua nyingi ambazo huanza, lakini hatua za kwanza ni za kufika kwenye eneo kama ambavyo huwa tunafanya watu wa jiolojia.
Oya Bigi, oya Bigi, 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 Bigi,
Lakini kinachoonyesha viashiria vikubwa sana katika eneo hilo ni stadi za kijiokemia.
oya Bigi, ehe,
Stadi za kijiokemia kwa maana kwamba kuna maji ambayo yanatoka, maji ya moto yanayotoka katika eneo la Rukwa, yanapofika juu ya ardhi huja yamebeba gesi ya helium.
aya namba ngapi? Unaongea sana, unaongea sana Bigi humo ndani.
Kwa hiyo tafiti za awali zilikuwa zinahusisha kuchukua maji yale na kuyapeleka maabara na kupima kiwango cha gesi ya helium kinachotoka kwenye maji hayo. Lakini pia kumekuwa na tafiti ambazo za kuchukua udongo, kwa sababu kama gesi inavyotoka kulikuwa kuna vifaa maalum pia vya kuinusa gesi hiyo kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo tafiti hizo tayari zimeshafanyika na zinapofanyika matokeo yake ni kwamba majibu hupelekwa maabara, sampo hizo hupelekwa maabara, hizo sampuli, lakini tunapofanya mchanganuo na uchambuzi wa sampuli hizo ndipo tunapojua kiasi cha helium kinachotoka juu ya ardhi. Kwa hiyo kwa tafiti za mwanzo ni kweli kwamba kuna viwango vingi vya helium katika eneo la Rukwa ambao hufikia hata kufikia asilimia 10.5. Sasa kiwango hiki ni kikubwa. Hakuna nchi ambayo ina kiwango cha aina hiyo kwa sasa kwa gesi hii ya helium katika maeneo mengi ambayo wanazalisha. Na ikumbuke pia kwamba tunaposema eneo la Rukwa kiutafiti hatumaanishi mkoa wa Rukwa tu. Bonde la Rukwa linapita mikoa mingi, linapita mkoa wa Mbeya, linapita mkoa wa Katavi, lakini pia linapita Songwe na Rukwa yenyewe. Kwa hiyo tunapofanya majina haya kwamba ni eneo la Rukwa, tunamaanisha ni ukanda mzima huu ambao ni bonde moja ambalo linapita pia kwenye ziwa Rukwa. Asante.
Asante sana Ernest kwa ufafanuzi huo. Kwako Karim, labda tufahamu kwa nini iwe Tanzania ndio iwe sehemu ambayo inaonekana kuwa na gesi hii kwa kiwango kikubwa hasa kulinganisha na sehemu nyingine yoyote ile duniani.
Naam. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hili. Na swali hili nafikiri linaweza kutupa namna gani ambavyo gesi ya helium inaweza ikatafutwa, au tunasema namna gani au hatua gani zinazoweza kutumika kwenye kutafuta gesi ya helium sehemu nyingine tofauti zaidi ya ilipopatikana Rukwa. Tanzania ukiangalia ina sababu zote za kuwa na gesi ya helium, na hii ni kutokana kwamba ina uwezo wa kutengeneza mazingira ambapo helium inapatikana yapo Tanzania, kumaanisha kwamba ni chanzo cha uzalishaji wa gesi ya helium, na hii inamaanisha kwamba kuna miamba kama alivyosema mwenzangu ndugu Ernest, ni kwamba kuna miamba ambayo ndani yake imebeba material inaitwa uranium and thorium. Hii miamba ikigawanyika inazalisha gesi tofauti tofauti ikiwepo helium. Lakini vile vile kuna namna gani ambapo ile gesi ya helium inasafirishwa kutoka pale ilipo mpaka pale inapoenda kuhifadhiwa. Kwa hivi vitu vyote, mazingira yote haya yapo yanapatikana Tanzania especially katika eneo la Rukwa. Na tuko very fortunate kwa nchi yetu ya Tanzania kwamba mazingira haya hayapo tu Rukwa. Kuna sehemu nyingine ambazo yamegundulika. Ukiangalia katika upande wa kaskazini eneo la Eyasi na Barangida, huko pia imeonekana kwamba kuna kiasi kikubwa sana cha gesi ya helium, ambapo huko pia mazingira yale yale kama yanayopatikana Rukwa, ambapo ni chanzo cha kutengeneza helium, lakini vile vile namna ambapo ile gesi ya helium inatolewa pale ilipokuwa produced mpaka sehemu ambapo inaenda kuhifadhiwa yapo pia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri kwamba nchi yetu iko kwenye sehemu nzuri sana kijiolojia kwenye kutengeneza na uwepo wa gesi ya helium.
Na asante sana. Bila shaka Ernest, swala la ugunduzi wa gesi kama hivi inatokana na tafiti ambazo zimekuwa zikifanywa. Tafiti za ugunduzi wa gesi hasa helium umeanza lini Tanzania? Na kwako wewe ukiwa mtaalamu wa jiolojia ambaye pia unasoma hapo chuo kikuu Uingereza, umekuwa ukifanya tafiti kuhusiana na ugunduzi wa gesi hizi, na mpaka sasa pengine utuambie zinatupa picha gani tunakoelekea, pengine unaweza kugundua nyingine sehemu nyingine.
Asante. Niseme kwamba tafiti za gesi hii ya helium hazikuanza leo, na utafiti huu ambao tunaofanya sisi ni mwendelezo tu wa tafiti ambazo zimewahi kufanyika, zingine zikishirikisha Watanzania wenzetu ambao wako nyumbani. Lakini kwa mara ya kwanza maandiko yanasema, au ukisoma maandiko mbalimbali ya kitafiti, utafiti wa kwanza umefanyika kabla ya uhuru miaka 1950, na hapo kulikuwa na tafiti ambazo zimefanyika maeneo ambayo ametaja mwenzangu. Kuna maeneo hasa mkoa wa Mara, kuna eneo ambalo Kulitokea mpaka uchimbaji wa kiutafiti kufikia futi 800 kwa ajili ya kuangalia gesi inayotoka kule, na eneo hilo linakadiriwa kuwa na gesi nyingine pengine zaidi hata ya Rukwa. Na hii ndio inakuja kuleta sababu ya kisayansi ambayo tunasema gesi yetu haiambatani na gesi asilia, kwa sababu eneo la mkoa wa Mara kijiolojia sio eneo ambalo unaweza ukakuta kuna mafuta na gesi asilia, lakini gesi ya helium ipo maeneo hayo. Kuna viashiria vingi vya kuwepo na gesi maeneo hayo. Na ilipokuja miaka ya 60 baada ya uhuru, ndipo kukawa na sampuli zingine zilizotoka eneo la Rukwa. Kwa ilivyofika miaka ya 2015 hapa, miaka hivi karibuni, ndipo utafiti nyingine pia zikafanyika zilizohusisha chuo cha Durham na Oxford vya nchini Uingereza, lakini pia na kushirikisha idara ya jiolojia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndipo kukawa na tafiti zingine zilizoonesha uwezekano wa kuwepo kwa gesi nyingi zaidi eneo la Rukwa kwa kuchukua sampuli zingine na kupeleka maabara. Kwa hiyo niseme tu kwamba utafiti tunaofanya ni mwendelezo wa tafiti zingine ambazo zimekuwa zinafanyika huko nyuma. Sasa mategemeo yetu ni nini ya kisayansi? Tafiti tunazofanya za mwanzoni kwa sasa zinaonesha viashiria vyote vya kuwepo kwa gesi hii na pengine tukapata zaidi. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ya data kwanza tulizonazo ambazo tunazifanyia kazi, na zingine zinahusisha kwenda na kuona eneo lenyewe la Rukwa. Unapoenda ukaona, ukachukua sampuli ukapeleka maabara ukajiridhisha, mpaka hapo tunakuwa na uwezo wa kusema kufikia kiwango ambacho tumekifanya kulingana na data tulizonazo kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa wakati wa sasa tunaweza kusema hicho tunachokisema kwamba ni kweli sampuli zinaonesha gesi inatoka eneo la Rukwa. Hicho ndio tunaweza kusema kwa sasa.
Labda Ernest, tunafahamu kwamba huko Uingereza kuna mikakati mbalimbali ambayo inawekwa kwa ajili ya kufanya matumizi ya magari yahamie sasa kutoka mafuta kuelekea kwenye gesi na kuacha kutumia petroli huko nchini Uingereza ifikapo mwaka 2030. Labda utueleze mikakati gani inatumika na yapi basi matarajio ya watu kwa nchi nyingine.
Asante. Ni kweli sio tu Uingereza, ni nchi nyingi za bara la Ulaya na hata Marekani na mataifa mengi wanajaribu kupunguza hewa ya uchafuzi wa hali ya hewa, matumizi ya nishati ambayo yanachafua hali ya hewa. Na Uingereza ni mojawapo ya nchi ambazo wameanza kufuata taratibu hizo, na sasa mipango yao ni kuachana na magari ambayo yanatumia mafuta ya diesel na petroli ifikapo mwaka 2030 mpaka 2040 hapo wao wameacha. Sasa wao wana mikakati mingi, lakini kwa maoni yangu nafikiri itachukua muda. Itachukua muda kwa sababu uchumi wa Uingereza nishati kubwa wanaitoa kwenye nishati jadilifu au renewable energy ambayo ni kiwango cha asilimia 47. Lakini bado asilimia 30 ya matumizi yao ya nishati wanategemea gesi asilia. Sasa unapotegemea gesi asilia kwa kiwango cha asilimia 30 kuzalisha umeme, sio kitu ambacho unaweza ukabadilisha kwa siku ya leo. Lakini mipango yao ni kwamba wanaendelea kuboresha magari ambayo yanatumia diesel na petrol kwa sasa ili yasiweze kutoa hewa ambayo inachafua mazingira kwa kiasi kikubwa. Lakini lengo lao ni kwamba wanabadilisha pia setup ya viwanda vyao kwamba ifikapo miaka hiyo kusiwe tena na gari ambayo inatengenezwa ikiwa inatumia petroli. Lakini madhara yake kwa mataifa mengine ni kwamba gesi ambayo inatumika, kuna mataifa mengi ambayo biashara ya gesi na mafuta ni biashara kubwa. Kwa hiyo unapokata kwa kiwango hicho ni kwamba mataifa mengi yanaathirika, kwa sababu kuna mataifa mfano ya Uarabuni na mataifa mengine ya Marekani na Marekani ya Kusini, mataifa ambayo uchumi wao unategemea mafuta na gesi. Kwa hiyo unapokata matumizi ya petroli kwenye magari, maana yake ni kwamba supply kubwa inakuwa inapungua na mataifa mengi yanaweza kuathirika kiuchumi. Kwa hiyo sio jambo ambalo linachukua muda mfupi, nafikiri ni jambo ambalo linachukua muda mrefu na linahitaji mbadala wake kwa upana wake.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Kwako labda tufahamu, ulikuwa na swali Goodluck?
Nitaendelea tu.
Sawa, tumesikia mkakati huo wa kubadilisha sasa matumizi ya mafuta hasa diesel na petroli kwa magari kuelekea miaka 2030 huko. Uwezekano huu ama mikakati hii, upo uwezekano wa dunia sasa kwa ujumla kuhama kwenye matumizi ya labda mafuta kuelekea matumizi ya gesi hasa katika magari?
Nafikiri kwamba hilo linawezekana japokuwa litachukua muda mrefu nafikiri kutokana na domination ya gesi asilia kwenye kuendesha uchumi wetu wa dunia. Nchi nyingi zimewekeza kiasi kikubwa sana katika kuendeleza
Sekta ya gesi.
sekta ya gesi asilia. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa nchi kama hiyo kuibadilisha ghafla kuingiza kwenye sekta nyingine kabisa. Kwa hiyo itawezekana, lakini itachukua muda mrefu sana nafikiri.
Sawa, na zinatajwa kwamba kuna faida za kimazingira kwa sababu matumizi ya mafuta petroli yanaonekana sio rafiki sana kimazingira. Sasa sisi ambao tumegundua hizi takriban futi za ujazo bilioni 138, maana hili ni jambo kubwa sana. Pengine kama hilo litafanikiwa, itakuwa sasa biashara ya mafuta kama alivyotaja Uarabuni, Marekani na kwingineko, maanake ile biashara sasa itakuwa kwa Tanzania sasa, maanake sisi ndio tulikuwa tunasambaza gesi maeneo mbalimbali duniani, sio? Sasa tafsiri ya hizi lita za ujazo ama futi za ujazo bilioni 138 kitaalamu unazitafsiri vipi na zina uwezo wa kukuza vipi sekta ya gesi hapa nchini?
Kwanza naomba nisahihishe kidogo hapo kwenye swala la gesi ya helium kuwa mbadala wa gesi asilia. Gesi ya helium yenyewe si nishati, ni tofauti na gesi asilia kama aloisema Mheshimiwa Rais kwamba tuna gesi ya ethane au methane ambayo inapatikana kule Mtwara. Gesi hii ya helium yenyewe haiwezi kutumika kutoa nishati. Yenyewe kutokana na sifa zake yenyewe inaweza kutumika tu kwenye matumizi mengine kama yale tuliosema mwanzoni,
Alivyotaja kwenye raha
kwenye raha na kwenye shida.
Na kwenye shida.
Lakini kwa kuwa dunia sasa hivi tunaelekea huko kwenye kutotumia gesi asilia, nafikiri nchi yetu pia na vile vile kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumefanya tafiti nyingi kwenye kupata nishati mbadala na hii tunashirikiana mara nyingi na kampuni tanzu kama TGDC ya TANESCO. Kuna gesi za joto ardhi ambazo hizi zinaweza kabisa kutumika kama mbadala wa gesi asilia na hizo gesi pia zimegundulika maeneo mengi Tanzania. Naam.
Sawa.
Umezungumzia kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya tafiti mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Labda sasa hizi programu mbalimbali hasa kuhusiana na madini pamoja na gesi ambazo wanafunzi wanachukua pale ambapo watahitimu mafunzo yao, ni maeneo gani wanatarajia kuwajibika sasa, maeneo gani ya kazi wanatarajia kuwajibika baada ya kumaliza mafunzo yao?
Naam. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tena hasa hasa kama idara ya jiolojia ambayo kwa sasa tunashukuru kwamba tumepata hadhi mpya ya kuwa shule kuu ya migodi na jiosayansi, tumejidhatiti kwenye kubadilisha ule mfumo wa zamani wa ufundishaji ambao ulikuwa uko zaidi theoretically, uko sana sana kwenye vitabu. Na sasa tumeamua kubadilisha au kuongezea juhudi shule yao iwe ufundishaji wetu uwe umebase zaidi kwenye uhalisia au practicability ya hizo kozi zetu. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanaingia kwenye hizi kozi wengi wao tunawaasa kwamba wajitahidi kujifunza application ya knowledge ambazo wanazipata darasani, kwa sababu ukiishia tu kuelewa kwamba kwenye theoretical basis peke yake inakufanya wewe ukiingia kwenye industry ushindwe kuapply ile knowledge, ile elimu ya vitendo.
Ile elimu ya vitendo hasa.
Kwa hiyo sasa hivi sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejidhatiti kutoa elimu zaidi kwa vitendo kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo ni swala tu la wanafunzi wote ambao wanajiunga katika chuo cha Dar es Salaam kuingia kwenye mfumo huo pia. Yeah.
Naam, turejee kwake Ernest. Ernest, mbali na gesi ya helium ambayo inatajwa kuwa kwa wingi sana katika eneo la Rukwa huko Tanzania, inatajwa kuwa na utajiri wa gesi mathalan kule Mtwara ni miongoni mwa maeneo ambayo yanatajwa kuwa na utajiri mkubwa sana wa gesi. Kama mtaalamu, gesi ya Mtwara unaizungumzia vipi ukilinganisha na hii ambayo tumekuwa tukiizungumzia ambayo imegundulika huko Rukwa?
Asante. Kwanza nishukuru mwenzangu kwa kutoa ufafanuzi huo kwamba hakuna uhusiano wowote kimatumizi wa gesi asilia na gesi ya helium. Kwa hiyo hakuna mbadala. Lakini kwa gesi yetu ya Mtwara, ni kweli tuna gesi hiyo ya Mtwara, na hata kama mataifa mengi yanabadilisha sera zao kwenda kutumia umeme. Kwa mfano mataifa mengi yanataka kutengeneza magari ya umeme, lakini ikumbukwe mataifa mengi yanatumia gesi asilia kutengeneza umeme na inatumia umeme kutumia kwenye magari. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona utofauti ulioko pale. Hakuna mantiki sana unazalisha umeme kwa kutumia gesi asilia, lakini unaipiga vita gesi asilia. Unaweza ukapata picha nini kinafanyika. Kwa hiyo nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba bado kuna soko kubwa la gesi asilia pamoja na mataifa mengi kubadilisha. Lakini kumbuke pia kwamba gesi asilia haitumiki tu kama nishati ya kutengeneza umeme. Tunajua kwamba kule Mtwara na Lindi kuna mpango mkubwa wa kutengeneza kiwanda cha mbolea. Kwa hiyo kuna matumizi ya bidhaa pia za viwandani ambazo hutengenezwa kwa kutumia gesi asilia, lakini pia na mabaki ya mafuta. Kwa hiyo matumizi ni mengi na bado yataendelea kuwepo kutokana na teknolojia mbalimbali, lakini kutokana na soko kubwa la dunia. Sasa nchi yetu kijiografia imekaa sehemu nzuri kusambaza gesi hii asilia. Upande wa mashariki tu, eneo letu kijiografia la Tanzania ni eneo ambalo linafikika kwa urahisi. Kwa hiyo ni rahisi kusambaza gesi yetu na ikapata soko duniani.
Naam, sawa sawa Ernest, asante sana. Bado tunarejea kwako hapo muda si mrefu.
Naam.
Kwako Mtili.
Naam.
Kuhusu utafiti wa gesi ya helium ambao wanafanyika, tafiti, tukizungumzia tafiti kwa sababu mtaalamu pia uko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia umepata ujuzi Oxford huko Uingereza.
Naam. Naam. Naam.
Tafiti hizi ambazo zimekuwa zikifanyika na ambazo pengine mnataraji kuendelea kuzifanya, na uwezekano wa kuendelea kugundua utajiri wa gesi kwa kiasi gani Tanzania?
Naam. Hilo ni swali zuri sana ndugu mtangazaji. Kutokana na data ambazo tunazo na interpretation ya hizo data ambazo tunazo, tumefikia hatua ya kutengeneza tunasema kitaalam exploration strategy, namna kama mkakati wa utafutaji wa hii gesi. Kwa hiyo kwa kutumia mkakati huu tumeweza kutafuta sehemu nyingine nyingi ndani ya Tanzania na kuona kwamba viashiria hivyo vipo sehemu nyingi sana. Ni swala tu la kupata funds za kuwezesha, kwa sababu kusema kweli tafiti nyingi kama hizi zina gharimu pesa nyingi na kwa sasa hivi vifaa vingi ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kufanya hizi tafiti vinatoka nje. Kwa hiyo viashiria kusema kweli vipo Tanzania, viashiria vyote ambavyo nilivizungumza mwanzoni, kuanzia vyanzo vya hizo gesi asilia vipo, namna ya kuhifadhi ipo, na vile vile hata mazingira ya ufikaji wake yanafikika. Kilichopo sasa hivi ni kuwezesha tu namna gani watafiti wetu kufika hizo sehemu na kujiridhisha kwamba kweli ipo. Naam.
Asante Karim. Miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli alizungumza katika hotuba yake, alisema kwamba kuna uwezekano wa takriban futi za ujazo bilioni 138 zenye uwezo wa kuhudumia dunia kwa takriban miaka 20 hivi.
Naam. Ndiyo. Naam.
Sasa uwepo wa gesi hii ya helium unaweza kutoa fursa gani kwa wananchi ama nchi kwa ujumla kunufaika nayo?
Shukran sana. Kwanza napenda kupongeza serikali yetu chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba kuna usimamizi mkubwa sana wa rasilimali hizi, lakini usimamizi huo umetokana na tafiti za Watanzania pia ambao wao ndio wengi wao wamegundua hizo gesi. Kama mwenzangu alivyosema pale mwanzoni, data za uwepo wa gesi hii zilikuwepo hata kabla ya uhuru. Makampuni yote ambayo yamekuja kuja kuwekeza katika sekta hii yamekuta hizo data na ndo wao wakaamua kuwekeza. Kwa hiyo kinachomaanisha ni kwamba uwepo wa ujazo huo katika eneo la Tanzania ni kwamba nchi yetu inaweza kuiuza hiyo gesi kwenye Nchi mbalimbali, lakini vile vile hata matumizi yetu ya sisi wenyewe badala tena ya kuagiza kutoka nje, kwa sababu kila hospitali kubwa hapa Tanzania inavyo hivyo vifaa, kwa mfano MRI, na gharama za uendeshaji ya mashine hizi ni kubwa mno kutokana na malighafi kama helium. Sasa uwepo wa gesi hii ndani ya nchi yetu, manake kwanza itapunguza gharama za uendeshaji, lakini vile vile itaruhusu watu wengi zaidi wapate huduma hiyo. Lakini kingine pia wakazi ambao wanapatikana katika maeneo ambapo gesi hiyo inapatikana. Sheria ya madini ya nchi yetu inasema kwamba lazima kuwe kuna uhusishaji wa wananchi katika eneo ambalo rasilimali inapatikana. Kwa hiyo wakati uendelezaji wa miradi hii unafanyika, kuanzia wanakijiji ambao wanakijiji au wakazi wa eneo hilo, wale ambao wana skills, tunasema wale skilled people na watu ambao hawana ujuzi, wote watahusishwa kikamilifu kabisa katika miradi hiyo. Kwa hiyo hiyo itaongeza kipato, lakini vile vile kuna sheria mpya ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka ya kodi, lakini vile vile ya kugawana faida inayopatikana na rasilimali zetu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba chochote ambacho kampuni hizi ambazo zimekuja kuwekeza katika nchi yetu itapata faida yoyote ambayo itakapatikana, tutagawana sawa sawa kabisa, na hii itasaidia pesa hizo kuingia katika kuhudumu sekta mbalimbali za nchi yetu.
Asante sana, asante sana Karim Mtili. Na kushukuru pia Ernest Mulaya ukiwa hapo Uingereza. Bila shaka umekuwa ni mjadala mzuri na tumepata mengi kutoka kwenu. Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Naam, tulikuwa naye Ernest Mulaya ambaye yeye ni mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya jiolojia, lakini kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Durham huko nchini Uingereza. Lakini vile vile hapa studioni tulikuwa naye mkufunzi wa kitengo cha madini ambaye pia ni mwanafunzi wa shahada ya pili katika helium gas Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia amewahi kusoma Chuo Kikuu cha Oxford huko Uingereza. Kwa tunazungumzia maendeleo ya sekta ya gesi miaka 5 ijayo. Bado tuko naye kwenye Morning Trumpet, naitwa Goodluck Paul, niko na Hilda Phoya.